Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala.
Masanja.
Sema mimi jumbe za Kajala aga zinanifanya hajawahi kuandika Kiswahili.
Mm.
Sijui mama huyu anaonekana elimu ipo sana.
Si unajua Bontown kazaliwa Dar es Salaam na mtu yote aliyezaliwa Dar es Salaam
Alisoma lini kama alizaa na miaka 17?
alisoma, huenda hata kujiendeleza kwa sababu Kiingereza kesi unajua unajifunza tu. Kwa mfano tumchukue Konde Boy, anasema yeye hata form 1 hamna. Hata shule yani hamna, lakini Kiingereza sasa hivi anaongea fresh. Kwa hiyo lugha tu ni saa tu mtu kujifunza, anaweza kujifunza kaelewa.
Harmonize alikomea darasa la 7.
Sasa mwingine hata form 1 hamna kabisa, yani la saba tu pale pale nini, aka harakati za maisha, unajua upambanaji vile vile nini.
Lakini sasa na flow Kiingereza.
Kiingereza hata alafu ni American language, yani zile za Kiingereza za ndani, sio sisi tunatafutana kabisa, yani yes me there I was inside me outside there, lakini alafu nanili waliofika kule mbele, wengine hatujafika kule bana, tumeshia huku chini chini, lakini tumefika sekondari nini, tunajitahidi hivyo kuungaunga, lakini changamoto inakuwa ni ngumu.
Alafu umefika mpaka university. Lakini kuna baadhi ya walimu hawajui Kiingereza.
Kwa Paula nani? Wengi sana, wengi sana. Yani
Kwa sababu mimi kipindi sisi tunasoma kulikuwaga na walimu fulani hivi ambao wakiongea tu unaona wanafunzi wale, si unajuaga kuna wale wanafunzi ambao wanafungaga lugha ipo.
Wajuaji wana
Anakuta ametokea kwenye
Anampiga to medium school.
to medium na nini, so Kiingereza kipo, akiongea tu
Okay. Sasa nikakosea.
yani grammar.
Yani Kiingereza ni changamoto. Kwa hiyo of course wapo wengi sana. Ikitokea hata walimu sasa tunafanya
Maana yake za si ndio amefika chuo huyo.
Nafika hadi chuo lakini Kiingereza kinayo changamoto.
Sasa bado changamoto.
Unakutana na jeshi, no fake detail.
Marugasha.
No fake details. Naona leo alikuwa ameenda kwenye duka la Versace amenunua glass, alafu akamwambia no fake detail. Yani ni vitu OG. Yani asivie no fake detail. No fake detail.
Bwana Kajala anasema hivi. Kajala bwana anasema kwamba going deeper, yani ukienda ndani zaidi, ukazama ndani kwenye mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, anasema muda mwingine yanahitaji ujisacrifice, ujitoe kafara, kwa sababu anasema katika mahusiano hayo ya ndani sometimes anasema hupaswi kuwaleta watu fulani kutokana na vile ambavyo Mungu anakutaka uwe.
Ukizama. Okay. Jitoe kafara. Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa sababu ya maombi yako atakuwa na maana yake hapa anaongelea masuala ya imani. Ukienda deep uka kuhusiana mahusiano yako pamoja na Mwenyezi Mungu, ukaenda deep kabisa, unajua ile deep, kuingia deep kwenye kimungu ni hatari sana. Mtu akiingia deep akasema kama nataka niingie kwenye maombi ya siku 4 deep, kwa hiyo utajikuta wewe unaweka ambao unaweza kuwakataa, kwa sababu Mungu atakwambia hivi, sasa mimi nakupa watu ambao ni special kwa ajili yako.
Marafiki baadhi unaweza kuwakata.
Hawa mimi sitaki nikuongoza katika marafiki hawa.
Anakuwa ni mama mchungaji, baba mchungaji, muumini mkuu wa kanisa.
Unasija hata hao, wasija hata hao, wakaja tu akaleta marafiki wapya kabisa tofauti hata na hao si viongozi wa Mungu wa dini.
Ndio kwa watu ndio
Wakaja hata wengine tu ambao ni special, ila lakini wana wa aina yako, wana roho fulani tofauti na wale ambao walikuwa wanaishi nao. Unajua wasema kwamba Mungu huwa anawaondoa kule. Jinsi unavyomuomba Mungu ndio anakuondoleaga watu ambao ni fake kwako. Wale yani watu ambao walikuwa wana pretend ni marafiki, walikuwa ni marafiki lakini kumbe alikuwa kipindi kile Mungu hajaamua kukuondoa kwa wale watu, kuona ni watu special, ni watu wa muhimu.
ambao watakurudisha ulipotoka.
Mungu asema kwamba hawa watu sio sahihi kwako, inabidi tuwaondoe tukuletee watu wengine ambao ni special kabisa.
Ndio.
Kwa ni maombi. Ukiomba sana inawezekana Mungu akubadilisha.
Kajala hakukomea hapo, akaja tena akaandika kwamba if you push me in a pool, anasema I'm not swimming back up. Anasema enjoy your murder case.
Okay. Kwamba yeye ukimfanyia tatizo, yani ukimsukuma kwenye nikaangukia kwenye maji, sitaki niogelee kujitoa, ila wewe pambana na kesi ya mauaji, murder case, acha nifie mle.
Ukinisukuma kwenye swimming pool haogelei.
Kwa maana yake anachokimaanisha ni kwamba huyu ukimsababisha akaingia kwenye tatizo fulani, hayuko tayari kwa yeye kupambana aweze kujitoa kule, ila endelea tu kusubiria malipo na wewe ya kile kilichomfanyia.
What goes around.
Comes around. Kwa maana yake Umemfanyia hiki, hatofanya juhudi yoyote kuweza kulitatua ile tatizo.
Na kukuacha wewe uwe salama.
Ya iwe uwe salama, ila tu anakuacha na wewe uende upate na matatizo. Maana yake ni anataka malipo ni hapa hapa, yani na wewe upate tatizo kama leo alilopata, hatasumbua kitu chochote. Ndo hicho atakuwa anamaanisha mdada huyu.
Kuna kitu kingine hapa ameweza kukiandika kwamba anasema huwezi ukapona
Okay.
kama wewe utakuwa ni mtu wa kupretend hujaumizwa au hujaumia.
Hujaumia. Okay, kweli. Yaani una maumivu yako siku zote hata kuja kupona kama utakuwa ni mtu ambaye unakuwa wewe wanakuuliza vipi, umepata tatizo gani? Uko sawa? Ah, niko sawa, niko sawa, lakini ukibaki peke yako unaanza kulia.
Niko sawa. Hapa naweza nikaongelea wale ambao wako kwenye mahusiano.
Okay?
Unakuta anapigwa lakini siri yake.
Akija anamtunzia siri mpenzi wake kwamba mbona siku hizi hauna furaha, tuambie kuna tatizo gani? Hamna, kipo sawa. Maanake hapo wewe hauponyeshi jeraha lako la moyoni, lakini unazidi kuumia zaidi. Wewe una pretend upo okay, lakini upo sawa. Yaani watu wanakutazama kabisa kwa mtazamo tuseme huyu jamaa hayupo sawa kabisa, ana msongo wa mawazo. Amna mwanangu, niko fresh mwanangu, lakini akibaki peke yake anakuwa mtu wa kulia. Hapo uweze sometimes unajua shida zako, japo nasema kwamba shida zako sio kila mtu muelezee, lakini angalia mtu gani wa kumwambia kwamba mwanangu, kuna 1 2 3. Kama unamwona huyu hapa ni mtu ambaye ni sahihi kwangu, nikimuelezea anaweza kunisaidia, hapo unaenda kutibu jeraha lako ulionalo. Lakini ukisema kwamba kila kitu I'm okay, safi tu yani, safi sana, hamna tatizo lolote, namna taabu yani. Sasa hapo unajikuta wewe hujitibu, lakini unazidi kuumia zaidi. Ni ushauri mzuri sana. Kwa hiyo hata yeye pia huenda aliumizwa na wakina Harmonize, ndio maana alifikia point akasema kwamba aliamua kwa ile maumivu, aliamua kutoka kwenye ile mahusiano, akaona kwamba mimi siwezi kaenda kukaa hapa, alafu na watu wakajua kwamba ile Kajala alichukizwa na kile kitu.
Hivi hii ndo ile mficha uchi azai?
Yaje mesali? Yeah, of course, mtu mficha maradhi kifo mumbua.
Mficha maradhi.
Ndugu yangu napenda tu kuzaazaa ndugu yangu. Mimi gani? Mesali zipo nyingi sana.
Yaani mficha uchi azai, mficha maradhi kifo si kitu kimoja.
Hamna, ile mficha maradhi kifo mumbua ni tofauti. Yaani
Mficha uchi age inakuwaje?
Yenyewe umeongea wewe, mimi sijui maana yake.
Si ni kwamba unakuwa na tatizo lakini hutaki kuliweka kwa watu, utapataje msaada?
Mficha Si huyo si anaficha maradhi sasa huyo. Huyo mficha uchi wenyewe tu ni wahuni tu ambao waliamuaga, ni wazee ambao waliamua kutafuta misemo za kutafuta namna yote kuwashawishi watoto wa kike. Wewe mficha uchi.
Mtu mmoja anasema ikifika mwaka 2100 si tutakuwa tumesha kufa, si ndo tutakuwa wahenga.
Okay.
Eti misemo zitakazokuwa zinatumika kule itakuwa ni kwamba nyumba
Nyumba ni choo.
hizo ndo misemo zetu. Eti tunakutana na kebabu mwaka 2021 na 2100 kusalimiana kusalimiana ni salamu ile ila kiungwana. Kweli kijana, nimekupita hapo nimekwambia, inakuwaje? Umenyamazia kweli?
Kwa itakuwa ni kauli zetu za baadaye sana huko, wazee wetu.
Kwa wazee wa zamani.
Wazee wa zamani of course, tunaenda na wakati, tunadunda na biti.
Kweli.